Habari za leo mwana SNS, popote pale ambapo unatufuatilia duniani kote. Karibu tena katika mkusanyiko huu wa habari kubwa zilizotokea duniani. Mimi naitwa Harith Jaha. Kampuni ya usambazaji wa umeme nchini Kenya, Kenya Power, imetangaza kuwa kuanguka kwa minara iliyodhibiti nyaya za kusambaza umeme kumesababisha ukosefu wa umeme katika maeneo mengi ya taifa hilo kuanzia mapema hii leo. Wakazi wa Kenya kutoka maeneo mbalimbali ya jiji la Nairobi na viungani mwake wameripoti ukosefu wa umeme katika maeneo tofauti kuanzia nyakati za alfajiri. Tatizo hilo limeathiri biashara zinazotegemea umeme ikiwemo maduka ya kuchomelea vyuma, yale ya wasusi na pia mengineyo. Kampuni hiyo ya Kenya Power imesema kwamba hitilafu hiyo inatokana na kuanguka kwa minara iliyodhibiti kituo cha nguvu cha umeme cha Kiambere katika eneo la Embakasi kuanzia majira ya saa 4:45 asubuhi. Kituo hicho kinasafirisha umeme kutoka kituo cha Ambere chenye megawati 168 ambacho ni mojawapo ya vituo vya umeme vya Seven Forks kilichopo katika eneo la Tana River. Serikali ya mpito kutoka katika taifa la Mali inaongozwa na jeshi imelaani hatua ya nchi za Jumuiya ya Afrika Magharibi ECOWAS kuiwekea vikwazo vya kiuchumi pamoja na diplomasia kufuatia uamuzi wa serikali hiyo kuendelea kuwa madarakani mpaka mwaka 2025. Msemaji wa serikali hiyo Kanal Abdullahi Maiga amesema vikwazo hivyo ni kinyume cha sheria na kufuatia hatua hiyo imefunga mipaka yake ya ardhini na angani na kuwataka mabalozi wake katika nchi za Afrika Magharibi kurejea katika jiji la Bamako. Uamuzi wa kuiwekea vikwazo Mali umefanywa na viongozi hao waliokutana katika jiji la Accra siku ya Jumapili, ikiwa ni mwendelezo wa kushinikiza Mali kuandaa uchaguzi wa mwezi Februari. Hata hivyo, kamati maalum iliyoteuliwa na uongozi wa Mali umeshauri kuwa uchaguzi utafanyika mara baada ya miaka 5 kwa sababu za kiusalama. Rais wa Marekani Joe Biden amefanya mazungumzo na waziri mkuu wa Ethiopia Abiy Ahmed kujadili mzozo unaoendelea katika taifa hilo la Ethiopia na kuelezea wasiwasi wake kuhusu watu wanaokamatwa chini ya sheria ya hali ya dharura. Ikulu ya Marekani imesema pia Biden amemweleza waziri mkuu Abiy Ahmed wasiwasi wa Washington juu ya vifo vya raia katika mashambulizi ya ndege ya hivi karibuni pamoja na kumhakikishia dhamira ya Marekani kusaidia kutatua mzozo unaoendelea katika taifa hilo. Kwa upande wake, waziri mkuu Abiy Ahmed ameyataja mazungumzo yake na Rais Biden kuwa ni ya kirafiki na kuarifu kuwa wamekubaliana kuimarisha uhusiano kati ya nchi hizo mbili. Marekani imekuwa ikijihusisha kwa karibu kutafuta suluhu ya mzozo wa Tigray unaohusisha mapigano kati ya vikosi vya serikali ya Ethiopia na wapiganaji wa jimbo hilo, mapigano ambayo yamesababisha vifo vya maelfu ya watu na mamilioni ya wengine wakikimbia makazi yao. Umoja wa Mataifa umesema wanahitaji kiasi cha dola bilioni 5 za msaada kwa ajili ya taifa la Afghanistan kwa mwaka 2022 ili kukabiliana na janga la kiutu na kurejesha uthabiti katika taifa hilo linaloandamwa na msukosuko zaidi ya miaka 40. Umoja huo umesema kwamba kiwango hicho cha fedha ambacho ni kikubwa zaidi kuwahi kuombwa kulisaidia taifa moja kunajumuisha dola bilioni 4.4 zinazohitajika katika taifa hilo na dola milioni 623 zitakazotumika kuwasaidia mamilioni wa Afghanistan waliokimbia nchi hiyo. Umoja wa Mataifa unakadiria watu milioni 22 katika taifa la Afghanistan na wengine milioni 5.7 waliokimbilia katika mataifa matano jirani wanahitaji msaada wa kiutu kwa mwaka 2022. Tangu kundi la Taliban lilipochukua udhibiti wa nchi hiyo katika mwezi wa Agosti mwaka jana, taifa la Afghanistan limetumbukia katika mzozo mkubwa wa kifedha, mfumuko wa bei na ukosefu wa kiwango cha juu cha nafasi za kazi. Kundi la wataalamu wa Umoja wa Mataifa limetolea wito serikali ya Marekani kuifunga jela ya Guantanamo ambayo inahusishwa na ukiukwaji mkubwa wa haki za binadamu tangu ilipofunguliwa miaka 20 iliyopita. Wataalamu hao wa Umoja wa Mataifa wameelezea kufadhaishwa kuwa jela hiyo ya kijeshi iliyo kisiwani huko Cuba bado inatumika miongo miwili tangu ilipojengwa mara baada ya mashambulizi ya Septemba 2001. Wameelezea jela hiyo inayoendeshwa na jeshi la Marekani na ambayo imepokea wafungwa kwa mara ya kwanza Januari 2002 kama kituo cha ukatili usio kifani wa doa kwa Washington inayojifaharisha kwa kuheshimu utawala wa sheria.
Msemaji wa Wizara ya Ulinzi wa Marekani amesema Rais Joe Biden anao dhamira ya kulifunga gereza hilo ambalo sasa linawashikilia watu 39, lakini anakabiliwa na shinikizo kubwa kutoka kwa wanasiasa wanaopinga hatua hiyo. Polisi nchini India wamemkamata mwanaume anayeshukiwa kuunda programu iliyokuwa na picha za wanawake zaidi ya 80 wa Kiislamu kwa ajili ya kuuzwa mitandaoni katika kipindi cha mwaka jana. Programu hiyo inayoitwa Solid Hills imeundwa na GetUp mnamo Julai mwaka 2021. Msichana huyo mwenye umri wa miaka 25 amekamatwa siku chache mara baada ya programu inayofanana na Polypay iliweka picha zaidi ya wanawake 100 wa Kiislamu. Wanafunzi wanne waliohusika katika kuunda programu ya pili pia nao wametiwa nguvuni. Katika matukio yote mawili hakuna mauzo halisi yaliyofanyika, lakini lengo lilikuwa ni kuwadhalilisha wanawake wa Kiislamu katika taifa la India. Wanawake wengi wa Kiislamu katika taifa la India wamekuwa wakizungumza hadharani kuhusu kuongezeka kwa wimbi la utaifa wa Kihindu chini ya Waziri Mkuu Narendra Modi. China imetangaza kuzifunga shughuli zote za umma katika mji mwingine wa tatu mara baada ya kuzuka kwa maambukizi ya virusi vya korona na kufanya idadi ya watu waliowekwa chini ya marufuku kali nchini humo kufikia karibu milioni 20. Amri ya kufungwa kwa mji wa Anyang inafuatia kuthibitika siku ya Jumatatu kwa visa viwili vya aina mpya ya kirusi cha korona, yani Omicron, vinavyohusishwa na visa vingine viwili vilivyobainika katika mji wa Tianjin siku ya Jumamosi iliyopita. Kama ilivyo katika miji mingine miwili ya Shan pamoja na Yuzhou, wakazi wa mji wa Anyang hawaruhusiwi kutoka majumbani bila sababu maalum. Shughuli za safari zimesitishwa na maduka yameamriwa kufungwa, na haijafahamika ni kwa muda gani hasa vizuizi hivyo vikali vitasalia katika mji huo wenye wakazi milioni 5.5 katika wakati wa mipango ambayo inaendelea kuwapima virusi vya korona karibu watu wote katika mji huo. Na Korea Kaskazini imefyatua kile kinachoaminika kuwa ni kombora la masafa marefu kuelekea bahari yake ya mashariki, iko ni jaribio la pili la ndani ya kipindi cha wiki moja pekee. Taarifa wakuu wa vyombo vya ulinzi katika taifa jirani la Korea Kusini imesema taifa hilo la Korea Kaskazini limefyatua kombora kutoka jimbo la kaskazini la Jagang ambalo limesafiri umbali wa kilomita 700 kabla ya kuanguka baharini. Serikali ya Korea Kusini imesema jaribio hilo ni ukiukwaji wa wazi wa maazimio ya Umoja wa Mataifa, linadhihirisha kuimarika kwa uwezo wa mpango wa makombora ya Korea Kaskazini ikilinganishwa na majaribio ambayo yametangulia. Hivi karibuni kiongozi wa Korea Kaskazini Kim Jong Un amenukuliwa akisema kuwa analenga kutanua mpango wa nyuklia na wa taifa hilo kuongeza uwezo wa jeshi lake licha ya upinzani mkali kutoka kwa jumuiya ya kimataifa ikiongozwa na Marekani. Na huo ndio mwisho wa habari za dunia kutoka hapa SNS. Na kushukuru sana kwa kunitegea sikio. Jina langu ni Harith Jaha. Kwaheri.